Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Mwanangu Miracle alichukuliwa na binti wa kazi akakimbia naye ndani ya wiki 3. Ilikuwa tarehe 6 siku ya Jumanne. Nilienda kwenye biashara zangu nikiwa na binti yangu wa kazi Mariamu akiwa amembeba mtoto. Tumefika sehemu ya kazi, mtoto akiwa amelala, mimi naendelea kufanya biashara. Mariamu akaaga kuwa anaenda nyumbani kubadilisha nguo. Gauni iliingia rangi ya ice cream. Nikamwambia sawa. Akaondoka akaenda nyumbani. Baadaye tukaona muda unazidi kwenda, mbona harudi wala mtoto hamleti kumnyonya. Tukaanza kumtafuta kwenye simu hakupatikana, tukaenda nyumbani tukakuta hayupo. Tukamtafuta kwa marafiki mbalimbali hatukumpata, ilibidi tufunge biashara mida saa 4 usiku. Tulivyofunga biashara, tukaanza tena kumtafuta kwa jitihada zote bila mafanikio. Tukaenda hadi kituo cha polisi tukatoa taarifa usiku ule, wakatuambia ni masaa 24. Kuna ndugu yangu ni dada yangu akanipigia simu, akaniambia nenda kwa Malisa, yuko Ubungo. Basi nikamwambia sawa, akaniambia beba na picha ya mtoto na binti. Nikaja Jumatatu wakanielekeza nifike pale Alhamisi. Nikaja Alhamisi, nilivyokuja Alhamisi akaniombea, akaniambia mwanao atapatikana kabla ya Jumapili, hatochukuliwa msukule wala hatokufa, tampata mwanao akiwa mzima. Nikaiacha picha madhabahuni nikaondoka. Alhamisi nikaamka nikafanya usafi. Jioni mida saa 9 nikapata simu kutoka kwa mume wangu akaniambia mtoto amepatikana. Ilibidi nimpigie mpelelezi. Mpelelezi akaniambia mtoto amepatikana, tuko Geita Sengerema hapa. Nikamchukuza Mungu, nikamshukuru Mungu, tukaanza maandalizi ya kumpokea mtoto. Ni kweli siku ya Jumamosi walifika wakafanya taratibu za kumpeleka mtoto hospitali. Jumapili walitukabidhi mtoto Miracle pale Central, kina Afande Mlilo pamoja na mkuu wa upelelezi pale Stakishari na mpelelezi Kurusumu na wengineo. Kwa kweli namshukuru sana Mungu, maana haikuwa rahisi. Ndani ya wiki 3 tulishazunguka sana sehemu mbalimbali, vyombo vya habari, polisi. Nashukuru Mungu kupitia maombi mtoto wangu amepatikana. Mwanangu Miracle ana miezi 10 wakati binti amekimbia naye. Lakini namshukuru Mungu mtoto wangu amerudi akiwa salama kabisa, akiwa mzima. Nilimtukuza Mungu na leo nimekuja kumrudishia Mungu sifa na utukufu wa mahali hapa kwa Profesa Malisa.